Baada ya ushindi sasa nipo na Asha Baraka. Unauzungumzaje ushindi wa leo Simba kupata goli 1-0?
Ushindi wa leo kwanza ni furaha, ni furaha kwa viongozi wote wa Simba, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumerudisha heshima mjini. Wale waliokuwa wanatukebei, wanatudhihaki, tunataka kuambia kwamba wajue mpira ni mchezo, kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. Kwa hiyo leo tumewadhihirishia kwamba Simba bado ni nzuri na ni imara.
Baada ya ushindi wa leo inaweza Simba ikafuzu katika 16.
Tunawasubiri Yanga, tunawasubiri Yanga.
Kitu gani ambacho nawaambia leo umejitokeza kwa wingi sana?
Tunataka tuwatie adabu, maana wametudhihaki sana.
Leo ilikuwa wengine wanasema kwamba leo ilikuwa ni send off, Jumamosi harusi una hiyo
Support vile vile tunangoja harusi Jumamosi.
neno moja.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda pambano la leo na tunajiandaa kwa ajili ya pambano la Jumamosi ili turudi kwenye ligi na kutafuta ubingwa wetu ambao tunao wenyewe mikononi. Yanga akae vizuri.
Nawaambiaje watani wa jadi kuelekea Jumamosi kwamba leo umepiga mpira mwingi sana kupata matokeo na kupata pointi tatu, alama tatu muhimu?
Simba ni timu ambayo inacheza mpira, ina wachezaji wazuri. Waje kama walivyokuja leo, mashabiki wao waje kuangalia wanavyoathirika Jumamosi.
Shukrani.